Yaani unaasi ukapera iwapo Waswahili watakupaa pale. Yaani unaasi ukapera, unaishi, unataka kuishi peke yako hadi uwe na mke wako ambaye ni mke wa ndoa, yaani mke wa asante sana, unaweza endelea ndugu.
Asante sana mwenzangu. Nikitazama pale kwa uwanja kuna watoto wadogo mbele wanasindikizwa wanakwaya. Pale nyuma yao kuna pia wanakwaya wamevaa tofauti. Nyuma yao kuna wanaume ama wavulana wamevaa sare nyeupe na longi nyeusi. Pia sijasoma sana lakini mtanisaidia Kiswahili. Wapiga picha wako mbele ili kutoa picha ama video zao. Asante sana. Kumbuka katika uwanja huu wanazunguka tu katikati hapa wakingojea bibi harusi aweze kuwasili. Tumeambiwa kwamba magari yanakuja kwa njia ya kasi sana ili waweze kufika hapa, na tayari bwana harusi ameshaondoka ili kwenda kumlaki bibi harusi. Asante mwenzangu, labda kama kuna neno unaweza kutoa hapa ili wasikilizaji wasikie.
Mi sina neno, ingawaje ningependa kuomba mtangazaji katika ile sehemu nyingine ungeweza kuwauliza akina DJ wakuongezee nguvu kwenye maiki yako. Naona unatatizika sana kuitoa hiyo sauti, na tunahitaji sauti yako sana katika sherehe hii. Ungeenda pale kwa wataalamu wa mic waweze kukuongezea sauti kidogo, ama waweze kutia joto kwenye makaa ili uweze kutoa ile sauti itakayokubalika na watu wote katika sehemu hii. Kwa hivyo naona mchezo bado unaendelea. Kumbuka kwamba ni katika hali tu ya kuongoja wageni wa heshima, mgeni wa heshima mkuu akiwa ni bi harusi. Kwa hivyo bwana harusi pia najua mahali alipo, yeye kweli mate yake imeweza kupungua, kwa sababu asijue, je, leo kweli ni siku yangu ya kupata mke? Ndio, leo ni leo, asemaye kesho ni mongo. Kumbuka kwamba anayetarajia zaidi ni yule ambaye anapokezwa mke siku ya leo. Sisi wengine ni wa kushuhudia tu, lakini yule alonafurahi sio na kifani ni bwana nani? Kumbuka nimesahau kidogo, mwenzangu anaitwa nani? Bwana harusi. Naambiwa kwamba, naarifiwa kwamba anaitwa Elijah. Na katika Biblia tuna jina hilo. Kwa